Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya viwanda na PPR. Maonyesho ya viwanda hapa jijini Dar es Salaam yameingia siku yake ya tatu. Leo basi kuwakaribisha katika kipindi hiki kinaitwa Pascal Mayalla, na nitawatembeza katika baadhi ya mabanda muhimu, likiweko banda kubwa kuliko mabanda yote la TWCC ambao ni wafanyabiashara wanawake wa Tanzania. Karibuni sana. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya viwanda na PPR, na nimeingia mahali nimekuta kuna vitu vizuri sana vya mbao. Hii mbao ni mbao ambayo sijazoea sana kuiona. Panaitwa Skanza. Hawa ni maspecialist wa Cocowood. Kuna mhusika atanitambulisha jina lake.
Jina langu Dala, natoka Zanzibar, tunatengeneza furniture aina tofauti tofauti ya mbao za mnazi.
Mama, mbao za mnazi zinatengenezea furniture.
Ndiyo, sio, si umeona hapo hizo? Na hizi leo tumeleta vitu vidogo vidogo, vitu vingine tunatengeneza ni milango, vitanda, flooring, vitu vingi na zaidi kwa ajili ya hotels.
Watazamaji, kuna wengi mlikuwa mnafahamu kwamba mbao ya mnazi inaweza ikatengeneza furniture nzuri kama tunazoziona hapa. Ni what is so special kuhusu mbao ya mnazi, kwa sababu they look so good.
Ndiyo, ni miti yenyewe ana pamba pamba, au sio? Unaona nani sura yake ndo safi sana, na pia mbao ni ngumu, ni hardwood kwa sababu tunachukua kutoka pembeni kwenye mti yenyewe, sio ya katikati. Katikati ni soft, haifai.
Na baada ya haya maonyesho tunakupatia wapi ili tupate vitu vizuri namna hii?
Tuko Zanzibar sasa, unachukua nini namba yetu ya simu au email yetu pale, una contact na sisi, alafu tunaweza kuongea kuhusu vitu vingine, una vitu unautaka tu.
Mtazamaji, hebu tazama hiki kiti jinsi kilivyo. Bwana mpenzi mtazamaji, kuna kiti jinsi kilivyo unakuwa kama unajisikia kulala. Yaani ukikaa hapa hata kama una uchovu, uchovu unaondoka, na usipokuwa mwangalifu unaweza ukajikuta unasinzia moja kwa moja. Basi naomba kwa hiyo siku ya kesho ya Jumapili, wale ambao mko nyumbani mnaopenda furniture nzuri za kwenye balcony, za kwenye garden, anasema wana vitu vingi kule Zanzibar, njooni kwenye maonyesho ya viwanda hapa Tantrade, mtafute banda ili la Skanza, alafu muone furniture nzuri namna hii. Na kusema kweli kuna baadhi ya furniture nyingine zilivyo, yani ukizipamba nyumbani kwako, yani zimekaa kama za kizunguzungu kidogo hizi. Very smooth, very fine finishing. Kwa kweli vitu ni vizuri sana hapa. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya viwanda na PPR. Leo nimeingia kwenye banda linaitwa Api African Investment Limited Singida. Na ukija mpenzi mtazamaji, unaweza ukashuhudia asali nzuri sana, imefanyiwa very good packaging, na unaweza ukaona jinsi ilivyofungwa. Hii asali hata kwa export inafaa kabisa. Kuna mhusika atanitambulisha jina lake na kutuambia Api African Investment Limited nini na wametuletea nini.
Naitwa Philemon Kiemi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Api Africa Investment. Api Africa Investment imeshiriki maonyesho haya ya biashara ya viwanda ya pili na tuko hapa Sabasaba jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunachofanya kwa sasa hivi tunawaambia Watanzania na wakazi wote wa Dar es Salaam kwamba tunazo asali za kutosha kutoka Singida. Na hizi asali tunaweza tukazipima kwa kutumia vifaa mnavyoona hapa, na pia kama unavyoona hapa unaweza ukaiona asali yako ina viwango gani hapa hapa kabla haujaweza kuitumia. Kwa hiyo baada ya kuiona asali yako unaweza ukanunua kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ofisini na maeneo mbalimbali. Lakini pia tulichokuja hapa kingine ni mzinga wa nyuki. Unaona mzinga wa nyuki tumekuja nao hapa, mzinga ambao unaweza ukavuna mazao ya nyuki 7. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam wenye maeneo ambayo yana maua na hawajaweka nyuki, hawajaweka mizinga ya nyuki, ipo hapa Dar es Salaam. Tunaweka nyuki, tunaweka na kila kitu ili tuweze kukizi mahitaji ya soko. Lakini licha ya hivyo tunavyo vifaa kama hivi vingine ambavyo tumevitoa Korea na hivi vingine tumevitoa Uturuki kwa ajili ya kuboresha ufugaji wa nyuki uwe wa kibiashara katika nchi yetu. Lakini pia tunazo mashine kama hizi ndogo ndogo ambazo unaweza ukaona hii kwa ajili ya kutoboa hizi frame za mizinga. Lakini tunazo molder, tunazo asali za aina mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, tuna mafuta ya alizeti, kwa sababu baada ya nyuki kuchukua yale maua ya alizeti, sasa tunabaki tena na zile mbegu ambazo tunakamua mafuta kwa ajili ya kuwauzia Watanzania mbalimbali. Karibuni sana, tuko hapa mpaka siku ya Jumanne, na wakazi hasa wa Dar es Salaam Msikae huko majumbani mkisema kwamba labda hamna kitu cha kufanya. Njoni mje mchukue asali, tuwasaidie katika masuala ya uwekezaji na kwa pamoja Tanzania iweze kuendelea. Karibuni sana.
Nyinyi mnapatikana wapi?
Kwa muda wote tunapatikana Singida, kijiji kinaitwa Kisaki, na ndio hapo tuna kitu kinaitwa Tanzania Beekeeping Village, ambapo ukija pale unapata kila kitu maeneo hayo. Lakini kwa muda huu ambao tuko hapa Dar es Salaam, tuko viwanja vya Sabasaba. Nafikiri wote mnavifahamu. Kwa hiyo mkija hapa banda namba 102 mtapata kila kitu kuhusu masuala ya nyuki.
Watazamaji, kuna vitu sisi wa Tanzania hatuvijui. Amini usiamini, ukila product za asili, yani kama asali, zile product ambazo sio za kisasa, zinarefusha zaidi maisha, zinaboresha zaidi maisha, lakini zinakupa maisha marefu. Sio tu hivyo, hawa wadada mnaona hapa mbele yenu, mnaona na sura za furaha. Hawa wadada, hamna hata dada mmoja kati ya hawa anatumia creams, kwa sababu anatumia natural products. Kwa hiyo hata wale wadada wa Dar es Salaam mnaopenda kuwa warembo, punguzeni kunywa soda na sukari, kunyweni asali, maziwa na natural products. Mtajikuta ngozi zenu zinakuwa nzuri kama wadada mnawaona. Lakini pia asali ina kinga. Kwa watu wanaokula asali, wale mababu zetu wa zamani walikuwa hawajui kwenda hospitali. Yaani kwamba unakula asali bila kujijua kwamba kumbe ina madawa kibao yanaondoa vimagonjwa vidogo vidogo, utajikuta mtu aende hospitali wala haumi kichwa. Kwa mfano mimi hapa, sio kwamba najidai, huu ni mwaka zaidi ya 20 sijawahi kuugua malaria hata siku hii, na sio uongo. Natural products. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya viwanda na PPR. Nimekuja kwenye banda kubwa la Tanzania Women Chamber of Commerce. TWCC imeleta wajasiriamali wengi mno. Nadhani ndio banda ambalo linaongoza kwa kuleta wajasiriamali wanawake kwenye maonyesho haya ya viwanda. Na mkurugenzi wa TWCC atajitambulisha jina.
Mimi naitwa Noreen Mawala, ni mkurugenzi mtendaji wa TWCC.
Tueleze kidogo, TWCC mmetuletea nini kwenye maonyesho haya ya viwanda?
Kwenye maonyesho haya ya viwanda, TWCC tumeleta bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na wanawake wajasiriamali. Kama unavyojua ndugu mtazamaji, uchumi wa nchi unajengwa na private sector, na 54% kutokana na takwimu zilizofanywa na World Bank ya wafanyabiashara ni wanawake. Kwa hiyo ndio maana tumeitikia huu mwito, na kauli mbiu ya maonyesho haya ni kwamba Tanzania sasa tunajenga viwanda. Kwa hiyo hapa tuna takriban wakina wamama zaidi ya 30 ambao wako kwa makundi mbalimbali, wanaomiliki viwanda vidogo sana, wanaomiliki viwanda vidogo na wanaomiliki viwanda. Kwa hiyo wameleta bidhaa za aina mbalimbali ambazo wanatengeneza wenyewe. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi waje katika banda la TWCC wanunue bidhaa za wakina mama wajasiriamali ambazo zimezalishwa Tanzania.
Asante sana. Basi watazamaji, mimi nitawatembeza kidogo kwenye baadhi ya bidhaa. Kwa mfano jana nilipita hapa, hizi korosho ni tamu balaa, hazizungumziki. Na nimeambiwa ni korosho zinatoka. Mama ulisema unaitwa nani mama?
Natoka Mtwara wilayani Masasi.
Jina?
Joyce Ngaweje.
Korosho zinatoka Masasi.
Ndio.
Mnawezaje kutengeneza korosho nzuri hivi?
Nimeweza kwa kujifunza, kwa kufundishwa na TWCC, wamenipa mwongozo nikaweza kuitengeneza.
Asante sana.
Haya.
Basi watazamaji, natembelea baadhi ya bidhaa za wakina mama katika mabanda haya ya wajasiriamali. Hapa mnaweza mkaona ni bidhaa za asali. Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Amina Hassan Madeleka kutoka Tabora, kampuni Mwangaza Honey and Food Processing.
Hii ni asali ya Tabora.
Hii ni asali ya Tabora na ni mfugaji, nafuga mwenyewe asali ya nyuki wakubwa na wadogo.
Na pia umeleta na karanga.
Kuna karanga ambazo zilizosagwa zinaweza zikatumika kwenye mkate, kwenye mboga, kwenye uji, lakini kuna mboga za majani aina zote tumekausha na ubora wake upo, na unga wa muhogo na mdalasini na masega na mafuta yanayotokana na nta.
Watazamaji, ukisikia asali bwana ni Singida au Tabora. Niko sehemu nyingine ya wajasiriamali, ni sehemu ya food processing, na mnaweza mkaona baadhi ya vitu ambavyo vimetengenezwa kwa vyakula vilivyosindikwa. Na kule upande wa pili mnaweza mkaona wakina mama wanapanga panga nguo. Mama samahani, mama unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zamda Sasilo.
Zamda Sasido, tueleze TWCC imekusaidia na hapa umeleta nini?
Kwa kweli TWCC imetusaidia sana wakina mama wajasiriamali. Tumeweza kuleta vitu kama unavyoviona hapa. Kuna unga wa dona, kuna unga wa muhogo na vitu vingine kama hivyo unavyoviona hapa. Na pia ukiangalia kuna kazi ambayo tunafanya ya mikono, tunaendelea na ujasiriamali wetu. Hii kazi ya mikono pia imetusaidia sana. Kwa hiyo tunachoomba tu muweze kutuinua tuweze kwenda mbele.
Watazamaji, viwanda sio lazima viwe viwanda vikubwa. Hata hii kazi nzuri inayofanywa na wakina mama pia ni viwanda, kusupport sera ya viwanda. Tuko kwenye textile and accessories, ni vitu vya mapambo, na naweza mkaona mapambo mbalimbali pamoja na nguo nzuri nzuri za wakina mama. Mama unaitwa nani?
Naitwa Harriet John.
Harriet, tuambie, tunaona vitu vingi mno umeleta. Watu wakija kesho waje kupata nini kwenye banda lenu?
Waje kupata bidhaa za Kitanzania ambazo zinaweza zikawapendezesha kuliko vitu vya nje vya silver hivi, havisaidii kitu.
Watazamaji, ninapita nakuta kuna bidhaa nzuri sana za urembo, mnaweza mkaona, na kuna dada atanitambulisha jina lake.
Mi naitwa Mwanne Mashugu, natokea Mwenge Handicraft Village. Nafanya kazi za mikono. Karibuni sana kuangalia kazi za mikono yetu. Karibuni kununua bidhaa za Tanzania ili kupaisha uchumi wa Tanzania. Karibuni sana.
Watazamaji, lazima tukubali jamani, kuna bidhaa za Tanzania wadada wakivaa zinawapendeza, kuna mapambo yanawapendeza kama huyu mwana. Hizi shanga siku hizi zinavaliwa mpaka shingoni.
Sasa hivi shanga zinavaliwa shingoni, zinavaliwa mikononi, zinavaliwa kila sehemu. Mfano wake ni zile pale.
Hebu ngoja kidogo, hebu tazameni jamani, tazameni mkono wa dada, kama huu ndo mkono. Naomba tusiendelee kuzungumza mwana. Watazamaji, anasema na ni kweli, na mimi nakubali kiukweli kabisa, wadada wa Kitanzania mkijipamba kwa mapambo ya Kitanzania mnapendeza sana. Na shauri kesho siku ya Jumapili njooni kwenye mabanda muulizeni TWCC, wakina mama wote wa Tanzania mpendeze kwa mapambo ya Kitanzania. Bado tunatembelea mabanda ya TWCC na tuko kwenye bidhaa za mikono. Nimeambiwa hizi ni kutoka Mtwara. Dada, jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rose Erasto Chibwana. Kikundi chetu kinaitwa Benedetta Handicraft kutokea Masasi, Mtwara.
Kwa nyinyi mmetoka Masasi.
Ndio.
Na hizi mmetengeneza wenyewe au kuna wanaume wamewatengenezea nyinyi wana mama mnakuja kuuza?
Hiki ni kikundi ambacho kimechanganyika wanawake na wanaume. Wanaume wao wanachonga na wanawake tunapiga msasa, tunamalizia kupiga msasa na kuweka vanchi.
Jamani, kazi nzuri sana. Dada, na wewe ni Mtwara pia?
Na mimi ni Mtwara.
Jina unaitwa?
Jina naitwa Mwaka Chilala.
Umeleta nini?
Mi bado nimeleta hivi.
Asante sana.
Haya.
Jamani, mambo mazuri sana. Bado tunaendelea banda la TWCC.
Naitwa Samira Chitanda, tunatokea Faraja, Faraja Products. Kampuni yetu inatengeneza mkaa mbadala kwa kutumia vifuu, maranda ya mbao na maganda ya miwa na vitu vingine tofauti. Ila pia zile chenga za mkaa ambazo zimetupwa zinachafua mji, tunazirecycle upya, unachanganya kwenye mashine na vitu tofauti, na unakuja kutokea mkaa kama huu. Sample yake ni huu hapa, unavyowaka hapo, ushawaka. Na kama huu unawaka almost masaa 4 5. Na kama ule pale unaweza ukapikia maharage yakaiva, ukaunga, ukapika na wali. So packet kama hii kwa mfano ni shilingi 1000. Imagine shilingi 1000 unapika maharage, unachemsha yanaiva, unaunga na unapika na wali. Kwa hiyo una save pesa kwa kweli, sababu mkaa kawaida wa shilingi 1000 huwezi ukafanya yote hayo.
Asante sana jamani. Hii ya mkaa mbadala ni habari njema sana kwa maendeleo ya taifa. Kiukweli lazima tuambiane kweli, hii miti inayokatwa na kuchomwa mkaa itafika siku itakwisha yote. Kwa kama tutatengeneza mkaa mbadala, tutajikuta kwamba tunapikia mkaa, tunapikia kuni, huku kumbe tunajiangamiza kwa kuangamiza mazingira. Sasa nataka Jumapili ya kesho watu waje wapeleke mkaa mbadala majumbani ambao unaungua kwa muda mrefu na unapika kwa muda mrefu sana. Mama, ninaona mna products hapa. Mama, unaitwa nani?
Mi naitwa Aziza Bangoi.
Umeleta nini sasa?
Nimeleta vitu mbalimbali vya asili yakiwemo mafuta ya kukuza nywele, kuondoa mvi, kuzuia fungus kwenye kichwa, kuzuia nywele kukatika. Haya mafuta yanaitwa Kuza, ni mafuta mazuri sana ukiyatumia.
Kinachofanya watu wengine wanazeeka ni shauri ya kupigika na kutopata huduma nzuri za tunzo ya uso. Sasa hapa katika banda hili kuna habari njema. Mama, tueleze hiyo habari njema kuhusiana na makunyanzi usoni.
Yaani mimi nina mafuta ambayo yanaondoa makunyanzi. Haya mafuta ni mafuta ya asili, ya asili kabisa. Watu mara nyingi wanavyokuwa na tatizo la makunyanzi, sio useme mtu mwingine uzee haujamkuta, lakini anakuwa na vitu ambavyo vimepungua kwenye ngozi. Sasa ukitumia mmea kama huu, mmea ni mmea wa asili. Haya ni mafuta ya karanga, lakini haya mafuta ya karanga ukiyatumia Vizuri, yanaondoa yote makunyanzi na unajikuta uso wako unakuwa soft, makunyanzi yanaondoka, ukiwa na chunusi zinaondoka, una fangasi zinaondoa na ngozi yako inakuwa nyororo na inakuwa inalainika vizuri. Ni mafuta mazuri.
Mama usiendelee. Wakazi wa Dar, haswa wa dada, hata wa baba, makunyanzi yanafanya mnaonekana kama mnazeeka. Kwa sababu hata mimi hapa pia nimeanza kuitwa babu, ila mimi pia kiukweli ni babu. Wale wengine ambao mnataka kung'aa na kuondoa makunyanzi, kesho asubuhi asubuhi ndani ya viwanja vya Sabasaba, banda ya TWCC, mama utamuona na mtaondoa makunyanzi. Niko sehemu nyingine hapa ya Makai Moringa Mlonge Enterprises, Aloe Vera Mlonge. Dada unaitwa nani?
Naitwa Atupelile Nehemia.
Atupelile Nehemia, umetuletea nini?
Nimekuwaletea siku ya leo, nimewaletea product za mlonge. Hapa tunashughulika na mlonge. Mlonge ni lishe, ni kinga, ni tiba. Karibuni kwenye haya maonyesho. Pia tuna chai hapa, unaweza ukaonja chai yetu ya mlonge. Ninaposema ni lishe, ni kinga, ni tiba, maana tumetengeneza na tea bags. Tuna tea bags hapa za mlonge. Package yetu ni kama hii hapa, tunauza shilingi 5,000. Pia tuna unga wa mlonge tunao mahali hapa. Pia tuna mbegu za mlonge. Mbegu za mlonge zinapunguza sumu mwilini, zinakufanya uwe mwepesi, malaria kuumwa ovyo ovyo inakuwa hakuna unapotumia mlonge. Karibuni chai ya mlonge.
Asante sana. Basi watazamaji, kama mlivyomsikia dada anasema mkinywa mlonge, mlonge unasafisha, unakufanya uwe mwepesi. Na hii muhimu sana kwa wakina baba. Kuna wakina baba wengi wazito. Mlonge jamani, unasaidia kusafisha mwili, unakuwa mwepesi. Mtazamaji, nimekunywa tu kidogo, naanza kujisikia nimeanza kuwa mwepesi mwepesi. Sasa nitakuwa naachana na chai, sasa mambo yote ni mlonge. Tunaendelea na kipindi hiki tukitembelea banda la TWCC. Watazamaji, huku naendelea na chai yangu ya mlonge. Niko sehemu ya mwisho ya banda la TWCC. Kaka, naomba kidogo tujitambulishe. Jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Chacha.
Umeleta nini Musa Chacha?
Hapa nimeleta dawa za asili zinatibu magonjwa mbalimbali. Kuna milonge.
Na kwa mfano dawa gani ambayo unajua wewe kuna ugonjwa unawasumbua sana watu hawajui hiyo dawa ipo na wewe unayo hapa, watu waje kesho watibiwe wapone?
Yaani mimi hapa kuna dawa moja unaitwa mjongo mjongo. Hii dawa inatibu matatizo ya miguu. Miguu kama inauma inawaka moto. Ni dawa moja nzuri sana. Pia kuna dawa ya kutoa sumu mwilini. Kwa wale watu wanene wanapunguza mafuta mwilini. Ni dawa pia moja nzuri sana.
Sasa usizitaje zote, ngoja kesho watu waje wapate dawa. Na zile picha kule nyuma ni za kina nani? Kaka jitambulishe.
Kwa jina naitwa Pastori China. Nashughulika na sanaa, kutengeneza sanaa za asili kwa kutumia vitu vya asili kwa ajili ya mapambo na shughuli mbalimbali nyingine vya kutunzia funguo, picha za kupamba ukutani na kadhalika.
Hizo picha mmetengenezaje?
Hizi picha tuna paint. Tuna paint kwa kutumia rangi kwenye karatasi. Baada ya hapo tunazifeed kwenye kompyuta, alafu tunaziedit. Baada ya hapo tunaziweka kwenye frame. Frame hizo zimetengenezwa kwa ngozi.
Asante sana. Basi jamani, kwa siku ya kesho Jumapili, wale ambao wanataka nyumbani kupendeze pia wapite katika hili banda la TWCC. Tunaendelea katika maonyesho ya viwanda na PPR. Tunaendelea. Watazamaji, kusema kweli, katika maonyesho ya viwanda kuna bidhaa nzuri sana zinatengenezwa Tanzania. Yaani kwa mfano hata ukiangalia kwa haraka haraka hiyo meza hapo, unaweza usiamini kama imetengenezwa Tanzania, lakini ni kwamba imetengenezwa Tanzania. Ina maana viwanda vya Tanzania wanajitahidi kutengeneza vitu vizuri sana kwa kadri siku zinavyokwenda. Sasa kwa vile haya ni maonyesho ya viwanda, hamna ubaya nikiwaondoa kidogo hapa uwanjani, nikawapeleka kwenye kipindi maalum kinaitwa Habari Zaidi ya Habari na PPR, alafu baadaye nitawarudisha hapa uwanjani. Twendeni tukaangalie Habari Zaidi ya Habari na PPR. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Habari Zaidi ya Habari. Taasisi ya Trademark East Africa ni moja ya taasisi ambazo zinafanya kazi kubwa sana ya uwezeshaji na kuboresha mazingira ya biashara. Sasa hivi karibuni kule mjini Nairobi wamezindua kampeni inaitwa Women in Trade. Naye mkurugenzi wa Trademark East Africa tawi la Tanzania Bwana John Ulanga anatueleza kidogo. Kwanza tueleze kidogo kuhusu Trademark, alafu tueleze kidogo kuhusu hiyo Women in Trade ni kampeni ya namna gani.
Trademark East Africa ni taasisi isiyo ya kiserikali ambaye makao makuu yake yako Nairobi, ambaye lengo lake ni kujaribu kukuza biashara na kukuza masoko baina ya nchi za Afrika Mashariki na wafanyabiashara wa Afrika Mashariki na kati ya Afrika Mashariki na nchi nyingine za dunia. Na tunafanya hivyo kwa kujaribu kupunguza vikwazo vya kufanya biashara, vikwazo vya kimiundombinu, vikwazo vya kisera, vikwazo vya kimifumo na vikwazo labda vya taarifa na uwezo. Sasa hivi karibuni tumezindua kampeni ya tunaita ni wanawake na biashara. Ni kwa sababu Trademark East Africa tunataka tuwe champions, tuongoze juhudi za kuongeza mchango wa wanawake katika kufanya biashara. Wanawake wanafanya sana biashara, hasa kwa mfano biashara za mpakani. Ukiangalia biashara za mpakani zisizo rasmi, asilimia zaidi ya 70 wanaozifanya ni wanawake. Lakini wanashindwa kunufaika kwa kiwango kikubwa cha hizo biashara kutokana na vikwazo vingi wanavyokutana navyo. Vikwazo vya kimiundombinu kama nilivyosema, vikwazo vya kisera, vikwazo vya kimfumo, lakini hasa hasa vikwazo vya ukosefu wa taarifa sahihi na vikwazo vya uwezo wao, tuseme technical capacity. Kwa hiyo tumezindua kampeni ambayo ni mwendelezo kwa kweli, mwendelezo wa programu ambayo tumekuwa tukianza kuifanya kwa mfano hapa Tanzania, kujaribu kufanya kazi na asasi ya wafanyabiashara wa kina mama TWCC, kujaribu kuviondoa hivyo vikwazo ili basi tuweze kuwawezesha wakina mama wafanye biashara kwa kiwango kikubwa zaidi na kuweza kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa.
Labda why wanawake? Yaani kwa sababu wafanyabiashara wote wanaume na wanawake wana haki sawa kwenye biashara, kwa nini mmecentralize zaidi kwa wanawake?
Nafikiri tu ni kutokana na kutambua mchango mkubwa sana wa mwanamke katika kuendeleza jamii. Kwenye sekta ya elimu kwa mfano tunasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Lakini kweli kwamba hata kwenye sekta ya kiuchumi, mwanamke anapopata nguvu ya kiuchumi, nguvu ile mara nyingi zaidi huitumia kwenye kutunza familia yake. Na ndio maana utakuta wafanyabiashara wengi wadogo wadogo, biashara za maandazi, biashara za mamalishe ni wakina mama. Na mapato yanayotokana na biashara hizo yanakwenda kwenye kutunza familia zao na kutunza jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tumesema ukiwa utaweza kumpa mwanamama uwezo wa kufanya biashara kubwa zaidi, manake uwezo wake wa kuchangia maendeleo ya jamii hasa katika ngazi ya familia utaongezeka zaidi. Lakini pia kama Trademark tunatambua, tunaposema haki za kijinsia, tunatambua umuhimu na usawa wa mwanamke. Kama biashara hiyo hiyo inafanywa na mwanamke na biashara hiyo inafanywa na mwanaume, basi ni lazima wapate faida zinazolingana.
Jamani, hii ni habari njema kuhusiana na Trademark East Africa kusaidia wanawake kufanya biashara, na ni kampeni kubwa ambayo tutakuwa tukielezea kidogo kidogo kadri inavyoendelea. Na baada ya hii habari zaidi ya habari na PPR, tunarudisha sasa hapa uwanjani kwenda kuendelea na maonyesho yetu ya viwanda. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya viwanda na PPR. Kwa wale ambao mliangalia kipindi chetu cha jana, mliona tukiwa pa Amazing Uniforms. Leo tumerudi tena pa Amazing Uniforms. Kilichofanya tunawarudisha hapa ni kwamba hapa kuna nguo nzuri sana ambazo zinafaa kuwa uniforms. Sasa na yule ofisa wa Amazing Uniform atanitambulisha tena jina lake.
Kwa jina ni naitwa Hadija, ni mkurugenzi wa Amazing Uniform Company Limited iliyoko Kawe, na ofisi yetu nyingine iko mtaa Mkwepu Posta. Ni kampuni ambayo na deal na uniform mbalimbali, uniform za maofisi, factory. Kwa mfano tuna factory, tuna uniform za factory za overall, tuna dust coat, tuna safety boot kama mnavyoona pale kwa mdoli, ile ni overall. Na pia office wear tuna hizi shati ambazo unazoziona, zingine zipale. Kuna TPA, kuna Coca-Cola, kuna hizi za Lamada Resort ambao ni kwa ajili ya mastaff admin. Kuna hizi Afro Oil, ziko nyingi mbalimbali.
Hapo mnapoona ni mfano wa mdoli, na tumeanzia kule miguuni, tunapanda kidogo kidogo mpaka hapo kwenyewe kwenye Amazing Uniform. Hebu nikuulize, hizi overall zinaonekana vizuri na mna mmetengeneza nyinyi?
Yeah, tunatengeneza sisi wenyewe kila kitu, tunashona wenyewe, tunaika hii reflector, tunafanya embroidery. Hii ni embroidery ya kampuni yangu. Kwa hiyo wewe utanipatia logo ya kampuni yako, then mimi nitakuwekea logo yako kwenye overall.
Basi watazamaji, naomba hebu tazameni kidogo hii embroidery ya PPR. Hii ilifanywa mahali fulani, Alafu nitakapokuja tena nitawaambia muangalie ambao wameifanya huyu dada, tuone kama kuna tofauti kati ya hii na ile nyingine. Lakini pia kuna hivi vitu vizuri vizuri kidogo, lakini lazima tukubaliane vitu vingine ni vya kitaalamu mno, itakuwa pia mna import nyinyi.
Yeah, kama hivi hapa na import. Hizi kofia na import. Hivi vyote hapa na import. Mpaka hapa na import. Lakini hii ni kazi yangu ya embroidery. Na hizi ni baadhi ya kampuni ambazo nafanya nazo kazi. Nimewafanyia embroidery katika ma t-shirt, katika ma overall na katika mashirt kama ulilovaa.
Kitu gani kimewezesha nyinyi kufanya vitu vizuri namna hii na bidhaa nzuri za namna hii hapa jijini Dar es Salaam?
Ni mashati ama uniform za makampuni mbalimbali pamoja na nguo za viwanda kama vile dust coat, overall, ni vitu hivyo. Pamoja na mashati quality ambayo nashona mwenyewe na nafanya embroidery mwenyewe. Na the best embroidery.
Asante sana. Basi watazamaji, wale wenye makampuni, mashirika na taasisi ambazo huwa mnavaa uniform, mfanyakazi wenu akivaa uniform ambayo ngoja, yani wewe pia ni designer?
Mwenyewe nimedesign mwenyewe. Naweza nikajidesign mwenyewe. Kwa hii ni material ambayo niko nayo, nimejidesign mwenyewe, nikashona, nikadress.
Kuna wafanyakazi wakivaa vizuri, kusema kweli, na ofisi pia inapendezea, inapata heshima. Kwa hiyo jamani, wale ambao ni maofisa wenye ofisi zenu, makampuni, mashirika mlioko Dar es Salaam, njooni kwenye maonyesho katika siku mbili zilizobakia, mje muone na kupata huduma nzuri kama zinazoonekana hapa. Kwanza pole na hongera kwa maonyesho haya.
Asante sana.
Una lipi labda la kuzungumzia kwanza maonyesho ya pili ya viwanda?
Maonyesho ya pili ya viwanda kwa ufupi ni kwamba yamefika vigezo, yaani kile nilicholenga nimekifikia. Nilitegemea watu waje, wamekuja kuonyesha bidhaa inayotengenezwa kama unavyoona hapa. Hizi uniform zinatengenezwa hapa Tanzania, huwezi kuamini. Kuna bidhaa ambazo tunaagiza nje tumeanza kuziingilia. Kama moja hii ya kuagiza pilipili kutoka Marekani. Sasa pilipili zinatengenezwa hapa na watu wameshaanza kuzikubali kwamba zile ni fake, hizi ni original. Kwa hiyo nimeanza kukidhi yale malengo yangu.
Kuna kwenye mitandao ya kijamii kuna wachumi wa mitandaoni wanadai kwamba hii kampeni ya Tanzania ya viwanda ni kampeni ya maneno tu bila blueprint, wakijenga hoja kwamba bila blueprint ya viwanda tunataka viwanda gani, vya bidhaa gani na nguvu kazi gani na mtaji gani, itabaki eti ni maneno matupu kuliko vitendo. Kuna ukweli katika hilo kwa wanauchumi hao, mheshimiwa? Ukweli hata bila blueprint tunaweza tukatengeneza Tanzania nzuri ya viwanda?
Blueprint ni nini? Blueprint ni nini? Mimi sikuamka nikaanza kuhubiri viwanda. Tumekaa mwaka 94 kutengeneza vision ya 2025. Naweza kueleza members wote waliokuwemo, mimi nilikuwa nabeba mikoba. Ilipofika 2011 tukaanza kuimplement ile mipango mitatu ya miaka mitano mitano. Lakini tuna mkakati ule unaoitwa Integrated Industrial Development Strategy unaotupeleka mpaka 2025. Ndio inaelezea hivyo. Viwanda gani tutakwenda, tutatengeneza namna gani, blueprint zaidi ya namna gani hiyo. Lakini mimi nilipoingia madarakani nimetengeneza mkakati wa kuharakisha. Ni kama nilivyokuwa nazungumza pale kwamba tuondoe vikwazo, mtu akitaka kuwekeza kiwanda mruhusu. Hiyo ni fast tracking strategy. Sasa blueprint inatakiwa ni vipi? Unajua viwanda havienezwi kwa ngonjera au wanaozungumza kule wawe na kiwanda. Nataka mtu mwenye kiwanda aje anaambie hii sio sawa. Kama nilivyosema tarehe 10 hapa watendaji wote wa serikali watakuwepo. Mwenye kiwanda mwenye matatizo aje azungumze. Kwa hiyo blueprint ipo, tunakwenda. Sasa kama kuna mtu ana blueprint yake atatukuta mbele tunakwenda. Ninavyozungumza leo na viwanda 3,306 vinavyoweza kuajiri watu 10 na kuendelea juu, lakini na 580 viwanda ambavyo ni vikubwa na vya kati. Nenda kaangalie vigae pale vinazalisha. Huyu binti anaajiri watu. Angalia uniform hizi. Mimi najenga viwanda sasa, wanaotegemea blueprint watakuja baadaye.
Asante sana. Asante sana. Wapenzi watazamaji, huyo ni waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Charles Mwijage akizungumzia kuhusiana na Tanzania ya viwanda. Wale wachumi wa Jamii Forums, wachumi wetu wa JF, tunalalamika mno kuhusiana na Tanzania ya viwanda. Watu wanaulizia blueprint wakifikiri kwamba eti kwa vile Magufuli amesema Tanzania ya viwanda, wakifikiri kwamba ndio Magufuli ameanzisha Tanzania ya viwanda, kumbe blueprint ziko zilitayarishwa muda mrefu. Magufuli na awamu yake anakuja kufast track mambo ambayo tayari yalikuwepo. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya viwanda na PPR kutoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam.
Shirika la Hifadhi ya Jamii NSSF kama kawaida lipo kwenye maonyesho ya viwanda, na kuna watu wasiofahamu kwa nini NSSF ipo humu ndani. Zaidi ya NSSF kuwa ni shirika la hifadhi ya jamii, lakini pia NSSF linagharimia na kufadhili miradi mikubwa sana ya viwanda. Tukipata fursa tutakuja kusikia kwa namna gani NSSF inatoa mchango katika sekta ya viwanda. Kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha maonyesho ya viwanda na PPR kwa siku ya leo. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya viwanda. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.